Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba ubonyeze neno subscribe, lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa, basi tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare. Na leo tunaangazia tena magazeti ya kimichezo, na leo tunaanza na gazeti la Sport Extra. Ukurasa wake wa mbele tunaona taarifa zilizoweza kugonga vichwa, na taarifa ya kwanza kubwa kabisa imeandikwa Nabi awachomoa mastaa kikosini Yanga, sababu kuu mbili za tajwa. Katika gazeti la Sport Extra ukurasa wa mbele limeweka wazi kwamba Nabi hawachomoa mastaa kikosini, sababu mbili zimewekwa wazi kwamba sababu mbili kuu zimetajwa za Nabi kuwachomoa wachezaji hao katika kikosi cha Yanga baada ya mchezo wa kwanza kuweza kutamatika na Yanga kupoteza mchezo huo. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Extra tunaona habari kubwa nyingine nakwambia, Chama Baleke wakabidhiwa Waarabu. Chama na Baleke wakabidhiwa Waarabu. Mechi ya pili ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Robert apata dawa ya Casablanca. Robert apata dawa ya Casablanca, kwamba Chama na Baleke basi ndio dawa halisi ya Waarabu hawa kutokea milima ya Atlas. Hapa nikiwa nazungumzia Raja Casablanca wanaotokea Morocco. Lakini kwa upande wa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sport Extra tunaona taarifa nyingine nakwambia, Yanga mechi kubwa inaamuliwa kikubwa. Yanga mechi kubwa itaamuliwa kikubwa. Hii ni mechi ya pili ya Yanga dhidi ya TP Mazembe ambayo inatarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin, ambapo Yanga wanakwambia mechi kubwa itaamuliwa kikubwa. Feitoto amuibua kigogo serikalini. Feitoto amuibua kigogo serikalini, habari inayogonga vichwa vya habari katika gazeti la Sport Extra kwa mbele, habari za mbele kabisa nakwambia, Kafu ya ikazia Simba Dar es Salaam. Kafu ya ikazia Simba Dar es Salaam baada ya Simba kuhitaji mchezo wao uweze kuchezwa saa 10. Sasa Kafu wameikazania na kuikatalia Simba mchezo huo usichezwe saa 10. Lakini gazeti la Mwanaspoti habari leo linaweka wazi kwamba Msuva huyu asitembee, awapa Simba nondo mbili kuimaliza Raja. Simba Msuva huyu asitembee, awapa Simba nondo mbili kuimaliza Raja Casablanca. Ikumbukwe Msuva alikuwa ni mchezaji wa Raja Casablanca, lakini sasa anaitumikia klabu nyingine. Ameweza kuwapa Simba mbinu kwamba huyu asitembee, hawapa mbinu Simba kwamba wachezaji wapi wasitembee kwenye mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca ambao wanatarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwanaspoti pia tunaona kumekucha, Yanga sasa ni vita tu, mastaa wafanya kikao kizito, ishu ya Nabi Lomalisa iko hivi. Katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwanaspoti habari kamili iko hivyo kwamba kumekucha, Yanga sasa ni vita tu, mastaa wafanya kikao kizito, ishu ya Nabi Lomalisa iko hivi. Ukurasa wa 10 wa gazeti hili kuna habari kamili kulingana na kichwa hicho ambacho kimewekwa wazi namna gani kikao kizito kimeweza kufanywa na mastaa hawa, ambapo Nabi na Lomalisa ishu nzima ni namna gani ilivyo. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti kwa mbele pia tunaona anakwambia Simba Yanga zapewa mbinu 8. Simba na Yanga zapewa mbinu 8. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wa pili una habari kamili namna gani Simba na Yanga wamepewa mbinu 8 za kuweza kuhakikisha wanatoka vizuri kwenye upande wa michuano hii ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Lakini pia ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti tunaona anakwambia Haaland awapa pressure Man City. Haaland awapa pressure Man City. Katika gazeti la mbele la Mwanaspoti linaweka wazi kwamba Haaland amewapa pressure Man City. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti kwa mbele linakwambia Saido apewa lungu kuiua Raja. Saido apewa lungu kuiua Raja Casablanca. Robert afichua siri mafaza waibeba Simba Dar es Salaam. Robert afichua siri mafaza waibeba Simba Dar es Salaam. Ligi ya mabingwa Simba vs Raja Casablanca Februari 18 utapigwa mchezo huu majira ya saa 1 kwa Mkapa. Katika gazeti la Mwanaspoti linaweka wazi kwamba Saido apewa lungu kuiua Raja. Lakini katika upande wa gazeti la Mwanaspoti kwa mbele limeweka wazi tena Mpole aishia Sebleni DRC Congo. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti limeweka wazi kwamba Mpole aishia Sebleni DRC Congo. Katika ukurasa wa pili limeweka wazi taarifa kamili ya mchezaji huyu George Mpole ambaye sasa anakitumikia na kukichafua huko nchini DRC.
Lakini pia kwa gazeti la Mwanaspoti upande wa mbele limeweka wazi Manchester United yajipigia tu EPL, Manchester United yajipigia tu EPL. Katika ukurasa wa 20 limeweka taarifa kamili ya mchezo huo ni namna gani inazidi kujipigia. Lakini pia kwa upande wa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti linaendelea kuweka nakwambia Minziro Makata mechi ya kisasi, Minziro na Makata mechi ya kisasi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti linasema kwamba bado tano tena tulieni, nakwambia bado tano tena tulieni, Yanga yaihamisha hesabu Mazembe, Yanga yahamishia hesabu Mazembe, kwamba bado tano tulieni, Yanga yahamishia hesabu TP Mazembe. Mchezo wa pili ambao unatarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Mbinu matumaini kibao, mbinu matumaini kibao. Katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwanaspoti limeweka wazi namna gani wamekuwa na hivyo mbinu nyingi. Katika gazeti la mbele la Champion limeweka wazi kwamba Robertinho afichua kwa Mkapa, Robertinho mtafurahi kwa Mkapa. Hey, kocha Olayo aipiga saluti Simba aitabiria makubwa. Kocha wa Olayo apigia saluti Simba aitabiria makubwa. Hapa kufa na Waarabu da hataja waliojikwaa. Robert ameweka wazi kwamba watu watafurahi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweka wazi kwamba hapa Waarabu watakufa. Lakini huko katika upande wa gazeti la mbele la Champion limeweka wazi kwamba Msheli ndio basi tena Yanga. Limeweka katika ukurasa wake wa mbele kwamba Msheli ndio basi tena Yanga. Kocha huyu ni goalkeeper msaidizi au goalkeeper namba 2.